Idadi ya watu waliothibitishwa kuwa na virusi vya korona sasa imefikia 81 humu nchini baada ya watu wengine 22 kupatikana na virusi hivyo. Watu hao 22 ni kati ya watu zaidi ya 2000 waliorejea nchini kutoka mataifa ya kigeni wiki mbili zilizopita.
Kwa mara ya kwanza Kenya imeripoti idadi ya juu zaidi ya visa vya korona baada ya watu 22 kuthibitishwa na Wizara ya Afya kuwa na virusi hivyo, 13 kati yao wakiwa ni wa kiume huku 9 wakiwa ni wa jinsia ya kike.
81 of us are now positive. If you have one person affecting so many people, then you can understand that there is a very high chance that the person next to you has also been exposed. Keep your distance.
22 hao ni kati ya 2400 waliorejea nchini. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akisisitiza umuhimu wa kuwaweka katika maeneo tofauti ya karantini ili wasitangamane na wengine.
Hii virusi iko hapa. Hii virusi inaua watu wengi sana. Kwa hivyo sisi tukiona vile watu wanaangamizwa huko Ulaya, sisi pia ni lazima tujikinge. Tafadhalini wenzangu, ni lazima tujikinge ndio tusifike hapo.
Ni siku ya 18 tangu kisa cha kwanza kuripotiwa, idadi ya maambukizi yakitarajiwa kuongezeka maradufu kama ilivyoonekana katika nchi za ughaibuni zilizoathirika.
At this time when people are going through the kind of difficulties that they are going through, that people should not be disconnected because of water bills. But we are also asking KPLC, tafadhalini, when people delay a little bit paying, mtuonee huruma jameni, muonee wananchi huruma.
Wakati huo huo, wizara hiyo imethibitisha kuwa mhudumu wa afya wa kituo cha afya kilichoko Ngara anaendelea kupokea matibabu baada ya kupatikana na virusi hivyo. Naye muuguzi mmoja katika hospitali ya Mbagathi aliyemhudumia mhudumu huyo wa Ngara ametengwa baada ya kuonyesha dalili za ugonjwa wa COVID-19. Kwa masaa 48 iliyopita, idadi ya maambukizi ya virusi vya korona imeongezeka kwa 31. Wakenya sasa wakionywa kuwa ikiwa hawatatilia maanani hatua zilizowekwa na serikali ili kudhibiti maambukizi, basi huenda hali ikawa mbaya zaidi na mambo yakabadilika. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.